Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun, wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo nakupa faida kubwa kabisa ya aya ambayo inamuunguza jini wa aina yoyote. Wasoma rukia, chukueni aya hii. Hii ni aya ambayo inamuunguza jini wa aina yoyote, hasa majini wa korofi. Aya hii tumieni sana kwa majini wa korofi ambao wana ukorofi, yani jini mkorofi ambaye anapanda kichwani, analeta tafrani hivi na hivi na hivi. Nakupa faida ambayo ukiitumia aya hii hata awe vipi lazima atarespond na ataungua kabisa biidhnillahi taala. Ni aya ya maajabu kabisa. Qur'ani ni shifa, Allah ameshasema ndani ya Qur'an. Sisi wenyewe tu tuko vibaya, sisi wenyewe tu hatuna yaqini, sisi wenyewe tuna mashaka, sisi wenyewe tunawategemea watu. Yani wewe mwenyewe huwezi, unaona huwezi kumaliza, lakini kitu unacho bado unatafuta watu wakusaidie. Qur'ani watu wanayo, lakini bado wanahangaika kutafuta msaada kwa watu wengine. Kwa ndugu zangu, aya hii ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ya 255 katika Surat al-Baqara. Ni aya ya 255 katika Surat al-Baqara. Ni aya ya ajabu kabisa kabisa kwa jini mkorofi. Jini mkorofi kabisa ambaye ana ukorofi na mpaka watu wale dhaifu wale. Kuna matabibu dhaifu wanaogopa eti majini. Wewe tabibu gani unaogopa jini? Akipanda kwenye mwili wa mtu basi jini unaona huyu, unaona hata tabibu mwenyewe anababaika. Kumbe hamna, umesimama vibaya tu. Lakini wale ambao wamesimama wako strong kabisa kwenye akida, yaqini na ikhlasi na tauhidi ya kweli, wallahi lazim jini lazima arespondi hata akiwa namna gani. Kwa hiyo Ayatul Kursi ni aya ambayo utaisoma kwa utaratibu huu ambao nitakupa hapa. Sawa? Lakini kwanza nakupeni kisa kimoja. Kuna mtu mmoja mfanyabiashara alikwenda katika nchi za Saudia akiwa amepeleka biashara yake. Alipeleka biashara yake akakosa sehemu ya kutunza kulala yeye na mizigo yake. Mizigo ilikuwa mingi, atailaza wapi? Kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa iko wazi. Akauliza mwenye hii nyumba ni nani, akaelekezwa ni fulani. Akamtafuta yule bwana mwenye nyumba, akamwomba ile nyumba ili kusudi alale mule atunze na mali zake kwa ajili ya kuziuza kesho. Kuzisambaza kesho. Yule bwana akamwambia, bwana, nyumba ipo sawa, ni ya kwangu, lakini hii nyumba wengi sana wakiomba nyumba nikiwapa, wengi hawatoki salama, wengi wanakufa. Kuna kitu kinawadhuru katika nyumba, hata sijui ni nini. Kumbe kulikuwa na jini ambaye alikuwa anawadhuru watu waliokuwa wanalala katika nyumba ile. Basi yule bwana akasema, mimi nitalala tu biidhnillah na nitaamka salama, hakuna ambacho kitanidhuru, naomba tu nipe nyumba nilale. Basi yule mwenye nyumba basi akamkabidhi kama nyumba hii, akaingia jamaa akaweka mizigo yake. Jua likazama, usiku amelala, anaona kitu anashtuka usingizini, kitu nyumba ile na kama inatikisika hivi, alafu anaona mtu anamfuata kama kiumbe kivuli fulani kinamfuata huku kinapiga kelele. Yule bwana kuona vile akanyosha mkono akasoma Ayatul Kursi. Kumbe alikuwa jini. Wakati anasoma Ayatul Kursi, yule jini pia anasoma Ayatul Kursi, naye anamnyoshia kidole na amsomea Ayatul Kursi. Ameenda anamsogelea, amemkaribia, Allah tu akamuongoza yule bwana kwamba akariri sana wala yauduhu hifidhuma wa huwa al-aliyul azim. Kipengele cha mwisho kile akakikariri sana, wala yaudu hifidhuma wa huwa al-aliyul azim, wala yaudu hifidhuma wa huwa al-aliyul azim, wala yaudu hifidhuma wa huwa al-aliyul azim, wala yaudu hifidhuma wa huwa al-aliyul azim. Wakati amekariri maneno yale, anasema Aliona kama moto unalipuka mara moja, yani kile kitu bimaana kiliungua mara moja, moto bop, alafu ile tafrani ya yule jini ikawa imekwisha kabisa, nyumba ikawa baridi na akalala yule bwana mpaka asubuhi. Anasema wakati anaamka asubuhi alikwenda kuangalia pale ambapo moto ulilipuka, akakuta kuna majivu jivu kabisa, maana jini aliungua. Kwa ndugu zangu, nakupeni faida sasa nyinyi wasoma rukia na watu wengine ambao mtapenda kuitumia Qur'ani kwa ajili ya kuwaunguza majini wakorofi hawa. Tumia Ayatul Kursi, lakini ukifika wala yauduhu hifidhuma wa huwa al-aliyul azim, wala Mungu ashindi kuvihifadhi vya mbinguni na ardhini, ndio maana yake wa huwa al-aliyul azim, naye ni yuko juu, na yeye ndio adhim, ndio mtukufu. Allah ndio mtukufu. Kwa hiyo yale maneno unayakariri yanapita katika moyo wako, wallahi lazim jini wa aina yoyote lazima atarespond, atapiga kelele, nakwambia kelele nyingi, na usiponyamaza lazima ataungua, atakwisha. Jini mkorofi yule ni jini yule ambaye akipanda yeye hata ukimwambia mawaidha haelewi, ukimwambia mambo ya Mungu haelewi, ukimwambia utakachomuhusia haelewi. Wako wengine wakorofi kabisa wanajiita mimi ndio Mungu, si ndio wa Mungu, sisi hatujui Mungu wako huyo. Tunaambia na Mungu, Mungu gani? Sisi wako wa hivyo, majini wa hivyo. Jini wa hivyo anaongozwa kwa Ayatul Kursi. Tena unasoma moja tu kwa idhini ya Allah, alafu ukifika wala yauduhu hifdhuma wa huwa al-aliyul azim, kariri sana hapo. Alafu inapita kwenye moyo, wala Allah ashindi kuvihifadhi vyote vilivyoko mbinguni na ardhini vya kwake, wala ashindi kuvihifadhi, wa huwa al-aliyul azim, kwa sababu yeye ndio yuko juu na yeye ndio mtukufu. Kariri maneno yanapita kwenye moyo, lazima aungue sana. Wengi tunasoma Qur'ani kama nyimbo, wimbo tu nakwambia ati. Lakini laiti tungejua tafsiri ya maneno haya akawa yanapita kwenye moyo, lazima jini anaungua, jini aina yote lazima atarespond. Utaona atanyenyekea, utaona atakuomba msamaha, utaona atapiga kelele, je nisamee. Lakini wengi sasa hatuwezi kwa sababu tumefanya Qur'ani kama nyimbo. Kwa ndugu zangu Waislamu, nakupeni faida, tumia hii nyinyi wasoma ruqya, tumieni nyinyi wewe ambao una maradhi ambayo yameshindikana ya mashetani ya kijini, soma Ayatul Kursi nyingi nyingi ukiweza, au soma moja alafu kariri wala yaudu hifdhuma wa huwa al-aliyul azim, inapita kwenye moyo na una yakini inamuunguza jini aliyoko katika mwili wako. Wallahi utatapika, utaharisha, utakojoa, ima utakwenda katika siku, utaingia katika siku zako, na hapo ndio utakuwa umepona biidhnillah taala. Uitumieni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni bwana wa aya zote. Ayatul Kursi ni bwana wa aya zote, kwa sababu maneno yale yote ukiona ni maneno ambayo yamezitaja sifa za Allah, sifa ambazo hakuna mwanadamu alionayo hata moja. Kwa hiyo tumieni hiyo, tumia Ayatul Kursi kuwaunguza majini wakorofi. Kariri wala yauduhu hifdhuma wa huwa al-aliyul azim, lazima aungue majivu kabisa popote pale. Yani wewe ukiona kuna tafrani aina yote ambayo unaona hii tafrani sitoiweza, soma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ya ajabu kabisa, uchawi, jini, nini. Yani Ayatul Kursi inaingia popote, ni dua inaangamiza, ni dua utaitumia hata kwenye vita, ni dua utaitumia kwenye amani, ni dua utaitumia popote kabisa ambapo unahisi kabisa kwa hapa jambo litakuwa gumu, litashindikana. Isome aya, soma Ayatul Kursi aya hii, lakini inapita kwenye moyo wako. Lakini ukiwa na nia kwamba sasa nikiunguze hichi ambacho kinaleta tafrani kwenye mwili wangu au kwenye mwili wa mgonjwa, nyinyi wasoma ruqya, wala yauduhu hifdhuma wa huwa al-aliyul azim. Soma maneno hayo, wala yauduhu hifdhuma wa huwa al-aliyul azim. Kariri maneno hayo, wala yauduhu hifdhuma wa huwa al-aliyul azim. Wa ataungua, atapiga kelele na atakuomba msamaha. Kama ataomba kuondoka ataondoka. Akifanya jeuri ataungua majivu kabisa, atakwisha kabisa biidhnillahi taala. Kwa ndugu zangu, tunaendelea kupeana faida. Kwa wale ambao pia tunawahudumia, endeleeni kufanya subira, Allah atakuponyeni. Sisi tunahudumia watu walioko ndani na nje ya nchi, watu duniani kote. Tumetengeneza magrupu ya WhatsApp, tunawasomea dua huko huko na wala anawapa shifa huko huko. Watu wale walikuwa na mashaka, watu wakushaugua, watu wana maradhi mengi, watu wana matatizo mengi walioko nchi za nje, lakini Allah ametia taufiki katuunganisha nao, tunawasomea dua kwa njia ya simu na biidhnillahi taala wanakaa sawa, changamoto zinawaondoka, lakini kwa sababu ya yakini zao na ikhlasi zao na tauhidi zao, yani watu wameamua kubadilika kufuata masomo yetu, na tunawapa elimu ya kutosha, wanafuata na wanazingatia huko huko, Allah anawapa shifa. Na kuombeni sana msubscribe channel yetu hii Na comments zenu, mshare katika magrupu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine. Ukimfikishia mtu naye akaipata aya hii na akaitumia pia, wewe utakuwa na sehemu katika jambo hilo ambalo atakuwa amelifanya, utakuwa na wewe umepata faida kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaletea vitu kama hivi. Subira inahitajika. Wale tunawahudumia, endelee kufanya subira. Usisomee dua mara moja ukakimbia. Huyo shetani tu amekukimbiza katika dua, amekutoa katika dua, anajua ataungua, atakwisha, atakutia uzito, hata kumpigia Sheikh simu utakaa kimya na utaona kama ukufanikiwa. Unatafuta tena waganga, unatafuta, unahangaika na madawa, unaendelea kuteseka, utahangaika na mizimu kama una mizimu, utaendelea kuteseka. Itumieni Qur'ani, Qur'ani ni shifaa, Allah mwenyewe amethibitisha. Wama alaina illa albalaghul mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.